Barbie, how are you?
I'm doing great. I'm doing fine as you can see me.
Oh yeah.
I'm doing mtoto wangu ataendeleza hiyo na mtoto wake ataendeleza hiyo mpaka yes.
Kizazi na kizazi. By the way, hongera sana, umependeza sana sana. Woohoo! Inaendaje hii? Inaendaje kuanzia hii sasa hii sijui inaitwaje bana. Hizi nguo mpaka chini.
This is called Y2K.
Okay.
Y2K outfit.
Oh yeah.
Yes.
Umegharimu kiasi gani? Imekugharimu kiasi gani mpaka kutokea hivi?
Kama tatu.
Tatu.
Yes.
Tunaweza tukaanza kwa hesabu kuanzia juu mpaka chini.
Cool.
Tuanze na shades.
Shades hizi nimepewa na mdada aliyeni design nguo.
Alo design hiyo. Okay.
Kwa hiyo hata hii bracelet pia amenipa. So shout out to Raquel, big time.
Okay. Ah, Lakel.
Yes.
Okay. Lakel style.
Yes.
Okay. Na drip drip. This one.
Drip drip. Hii nilipewa kama zawadi lakini niliifichaga tu ndani. Siku zote nilikuwaga ipo kwa sababu mimi sio mtu wa kutoka nowadays. And the day ambao nilipewa hii chain nikawa nimeihifadhi, nikasema kuna siku itatokea nitai drip drip.
The drip drip. Okay. Okay, na chini chini kabisa. Twende chini kabisa.
My watch first.
Ah, okay. Ngoja aanze, ngoja aanze hapa chini.
Watch is boring man.
Hapa chini hizo socks zinaendaje, viatu?
Hizi socks hata sio bei jamani, msije mkachanganyikiwa. Hizi sijui ni 10,000 kama sikosei. Iko kiatu ni kama laki.
100,000.
Yes.
Okay. Na huwa unafanyiwa delivery au unafuata mwenyewe?
Mimi kusema ukweli nina aibu sana. Tena hata ninavyoendaga saluni nakuwa ni mtu ambaye nakuwa nina aibu, lakini na kadri ninavyokaa nazoea mazingira and then nakuwa nachangamka, lakini most of the time huwa napenda kama ni kitu basi niletewe nyumbani. Huwa napenda sana kushop online.
Okay. Okay.
Yes.
Na Isa, sorry.
Ah, shit man, this shit is roaring. Yeah. This is Dior shit.
What is, oh, Dior. Hiyo inaendaje?
This one, my boyfriend give it to me with this chain.
Oh, now you are dating.
Kwani mimi ni date? Kwa nini mimi nataka?
No, last time ulikuwa single tunapokutana. You said you were single.
Mimi niko single muda wote, nina boyfriend muda wote. Kwa hiyo I do spin the wheel.
So, ni yupi huyo alokupa sasa? One night stand. Yule wa siku zote.
My rich man.
You are rich man?
Yes, ambaye ndo amefanya mpaka unaona nimependeza sasa hivi.
Oh yeah.
Yeah.
Yeye ndo ametoa hizo pesa.
Sasa nani atatoa? Nafikiri
Ah, wewe si mwanamuziki wewe unaingiza pesa ya digital platform.
it's okay kuingiza pesa na pia mwanaume wangu kunipatia pesa nikafanya shopping ya vitu vidogo vidogo kama hivi ni sawa, akatazwi.
Oh, hiyo umevaa ume bond kabisa.
Hii nimebondi haitoki.
Ah, okay.
Unataka tupigane?
Inaendaje hiyo? Ah, no.
Ah.
Tupigane tena.
Yeah, yani hapa tukitaka tufight haitoki.
Inaendaje hiyo?
Laki nne na kubandika kama ni 30,000 sikosei.
Lakini
Yes.
so kama hii outfit 300,000 na hii 400,000, 700,000 fulani.
You already know man.
Na hizi kucha?
Hizi kucha ni za kubandika, it's fake nails. I can't lie, sio kwamba nimekaa chini nikatengenezwa hizi kucha. Zinauzwa elfu kumi kumi.
Okay, kwa moja.
Yeah. Yeah, they know that. They do know that kwamba zinakuwa zinauzwaga, zinakuwa kwenye kibox chake, you can do it by yourself. Kapunga kama mimi nimeweka mwenyewe.
Oh, yeah.
Yes, I spent my whole night yesterday to put my nails, to apply my nails.
Oh yeah.
Yeah.
Last time tunazungumza ulikuwa na, sorry to say, ulikuwa na yule ambaye ulikuwa naye kwenye kundi Tana. Sasa hivi inasemekana mmegombana na hamko kama kundi tena. Hizi tetesi zina ukweli?
Siwezi gombana tena. Na sidhani kama kuna, hata kama ikitokea mieyusho yoyote, mimi nitakaa sehemu niseme eti nimegombana na Tana. I cannot do that. Shit's happen, it's okay. Yeye mwenyewe ukimtafuta atakupa labda majibu, lakini me and her we good, I think. Yeah.
Oh yeah. Mara ya mwisho umeongea naye lini?
The last time ambayo alikuwa anaenda bingwa.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo tangia amerudi Hatujawasiliana.
Na wanavyosema kachukua gari ndo chanzo cha ugomvi na nini, ni kweli baada ya kwenda kule ndo hamkuwasiliana tena?
Yani like what?
Yaani alivyoenda kule akachukua gari kule Bingwa na nini ndo hajawahi ku roll na wewe na nini?
Kwani tena karudi lini?
I don't know, you tell me.
I don't think kama ana muda sana. Sidhani kama ana siku hata 3 au 4.
Oh, yeah.
Yeah. Sidhani
So you guys, you okay?
mi kwa upande wangu niko sawa, sijajua kwa upande wake yeye. Me I'm good.
Oh yeah?
Yeah.
Okay, last time uliniambia unataka uongeze tattoo mote na nini, lakini naona bado tunazo zile zile. Mpango vipi?
Mambo ni mambo, ujue kuchora tattoo sio kwamba unaamka tu unaenda kuchora tattoo. Inawezekana kuna kitu kimekugusa ambacho kikakufanya wewe ukachora tattoo, ambacho kimekupelekea wewe mpaka ukachora tattoo. Me sometimes I do love pain. Kwa hiyo kwa sasa hivi I think I'm okay.
Hiyo si wanasemaga inakuwaga kama ni addiction, kwamba unapenda vile unavyoumia. Hujawahi muona mtaalam kwa ajili ya hiyo issue?
Yeah. Mtaalam?
Eh?
Kwa nini?
Yaani kwamba wewe unatamani kuumia yani. Unajua kuna watu wengine wakiwa na hasira wanajichana.
Yeah.
Unajua watu wa hivyo ni tatizo.
Ndio maana mimi nikaona bora tu hata nichore tattoo kwa sababu ukiwa unachora kuna maumivu. Asikudanganye mtu akwambia eti akati anachora tattoo akusikia maumivu. Maumivu unayasikia. That's why hii inki inakaa kwenye ngozi. Yeah, inauma. Kwa hiyo sometimes nikijisikia kwamba na hasira na uchungu, basi nitamani kusikia, yani sijisikii kuchora tattoo, natamani kusikia maumivu.
Uchore tattoo usikie yale maumivu.
We are different, tunatofautiana.
Okay, wakati unasikia maumivu tayari tattoo unazo hizi naona hazijaongezeka. Hiki kipindi kingine ambacho unatamani kusikia maumivu huwa unafanya nini?
Sijasikia bado, ndio maana sijachora. Ila nikipatwa na maumivu, yani nikipigwa na kitu kweli kizito, naondoka moja kwa moja kwa simu moja tu, kwanza yuzo, hey, where you at?
Unaenda kuchora tattoo.
Came at home and do me share.
Okay, hongera kwa sababu tangu uanze hiyo fame yako hakujawahi kuwa na video yoyote inayokuhusisha labda. Yeah. Yeah. Imewahi?
Video?
Eh.
Yeah.
Connection.
Yeah.
Eh?
Kwani connection inakuwagaje jamani? Si mnaweza kaa tu mpenzi na mpenzi, mnapenzikana, mmenogewa.
Twende. Ah, wow, umewahi kuwa na connection?
Sijawahi kuwa na connection ila nahisi naweza nikawa nazo.
Ah, unajua mimi nataka nikuulizaje? Nataka nikuulize huwa unachukua hatua gani unapokuwa na mtu yeyote labda sehemu ya faragha kuhakikisha kwamba hakuchukui video au picha za chafu, you know?
Cha kwanza mimi najiheshimu, hata watu ambao nakuwa nakutana nao na wananiheshimu pia, na pia na misimamo yangu, kwa sababu haya ni maisha na si ni binadamu. Binadamu unaweza kugombana naye muda wote, saa yoyote, hata kama ule ambaye una naye kitanda kimoja, mnashare kitanda kimoja, mnaweza mkagombana. Kwa hiyo sometimes sisi kama wasichana tuwe tunajifikiria, kwa sababu hawa wanaume ni wanapita, sio kwamba eti mimi nitakubali sasa hivi tujisnap, tufanye sijui hivi, tujirekodi, and then kesho na kesho kutwa mimi naye tutaachana, afu inakuwaje? Wewe utataka kama kunikomoa mimi, kunionyesha kwamba wewe, yani kunikomoa tu, ndio ile unakuta mtu anachukua video anazisambaza au anaposta au anajifanya au simu yangu sijui iliibiwa, sijui nilimpa nani simu yangu, kwa hiyo akajisijui nini nini nani, you know? Yeah, lakini mimi kama mimi sijawahi kuruhusu kwanza hicho kitu.
Mbona umeniambia mara ya kwanza kwamba nahisi ninazo? Kwa nini unahisi unazo?
Nilikuwa nakuzingua tu, siwezi kuwa na connection.
Oh, yeah?
Sijawahi kuwa na bwana ambaye hajielewi.
Okay.
Yeah, wanaume zangu ambao nishatembea nao hapo nyuma wote walikuwa wanajielewa na hawawezi mtu eti kachukua kabisa kweli simu. Ah, man, no. Real G, they don't do that. Ukiona mpaka mtu anafanya hivyo, basi that's not a real G, big time. Na lakini kuna watu ambao wanafanya, wanapenda, wanaaminiana labda wenyewe ndio maana wanafanya. Sijui, yani mimi hata sijui imekaagaje, lakini namuomba tu Mwenyezi Mungu aniepushe na hizo mambo ya connection, kwa sababu ni kitu cha aibu. Alafu watu ambao kwenye mitandao, mpaka wadogo zetu sasa hivi hapo kwenye mitandao. Kwa hiyo unaweza mdogo wako akaona vitu fulani, mama yako, mjomba, shangazi, ambavyo enda kesho nitakuangaliaje tena usoni. Kwa hiyo kama kuna wavulana, wa baba, wa kaka wanakuwa na tabia hizo, wangeachaga tu, kwa sababu at the end of the day unamdhalilisha mwanamke.
Okay.
Mwanamke ni mama. Umeona? We have to respect that. Sio kwa kuwa basi ni chizi, yeye anafanya vile, anavuta hivi, anakunywa hivi, anapagawa nini, eti ukatake advantage kwa huo muda kumchukua mtu video and then unapeleka sehemu ili upewe pesa kwa ajili ya kumdhalilisha huyo mtu. Kama Karma huwa
Karma is real.
iko, yani karma is real. Nilikuwa nataka niongee karma ya you know.
Nimejua ndio maana nimekuwahi.
Yes, karma is real. Kwa hiyo no matter what, yani ukizingua alafu yani ukamfanya mtu akaumia, yani kinoma noma, kuna siku Mwenyezi Mungu atakulipa na wewe kwa njia yoyote ile. Inawezekana sio kwa njia ya connection, kwa njia yoyote tu ile.
Barbie, tunachokizungumzia Gigy Money amekipitia na wewe uko kwenye career moja na yeye. As video vixen, as msanii, as binti wa town ambaye una Mnyamwezi, sio unanielewa. Chochote ambacho unaweza kumwambia Gigy Money?
Mimi namshauri tu awe strong kwa sababu yani kwa sababu hiyo video haimaanishi kwamba yeye a stop kufanya kazi zake, a stop ku believe in her, a stop, yani I feel like kama watu watamwangaliaje sijui ni vipi, it's okay, sometimes shit happen. Na hata sijui ni mshauri nini dada Gigy kwa sababu ye mwenyewe anaonekana kama she's fine with it. Ukiangalia like ame accept that, yani ana noma na hicho kitu, lakini sio kitu kizuri, kimemchoresha watu.
Oh yeah.
Kuna jinsi fulani walivyokuwa na kuangalia mwanzo hawakuwa, au kama kuna heshima walikuwa nakupa mwanzo hawakupi tena, kwa sababu wameona utupu wako. Umeona? Kwa hiyo mimi nachomshauri aendelee kutupigia kazi, awe strong kwa sababu ana confidence. Mimi napenda confidence yake.
Oh yeah.
Yani no matter what anachokipitia.
Tunaweza tukaona ngoma au project yoyote pamoja na Gigy?
Yes, inshallah, why not? She's a good person to me. Hajawahi kunikosea, hajawahi kunisema vibaya. Even though kuna watu akiwaona anawaletea mizingo, yani anawaletea no, yani anawaletea noma kinoma noma, lakini mimi hajawahi kuniletea miyeyusho yoyote.
Ni Mnyamwezi wako.
Hata kama nikikutana, nakutana naye mara nyingi saluni wapi, anambia mdogo wangu anakubali sana, 1 2 3, sijali, kuna siku tutafanya kazi hivyo. Na mimi ndo napenda kusikia kutoka kwa wasanii wa kike ambao wako hapa, yes, ambao wametutangulia kusapoti wasichana kama sisi ambao ndo tunaanza.
Wamekutangulia.
Umeona? Unajua mbele wenzetu wana upendo, sijui ni upendo, sijui ndio ile kumsupport tu mtu. You know, Nick
Au ni malezi yao tangu muda mrefu?
I think pia hivyo ni hicho kitu, kwa sababu hata sisi wa Tanzania hatujui nini maana friendship. Tunakuwa tuna watu ambao tuna vibe nao, tuna cool nao, tuna ball, lakini yani hiyo haimaanishi kwamba ndio friendship. Hapana, yani friendship, relationship ni vitu fulani ambavyo sio vya kuchukulia poa. Bongo tunachukulia poa. Unaona the way mzazi anavyoongea na mtoto, anavyomfundisha vitu vya ambavyo vitakuja kumsaidia baadaye mbeleni, lakini akiwa katika umri mdogo.
Yeah.
Sisi huku utasikia we pumbavu, kwa nini hujaoga?
Napigwa.
No, lakini inabidi don't do that. Calm down, mfundishe mtoto vizuri akuelewe. Kumpigia mtu, kumfokea mtu haimaanishi kwamba ule ndo atajifunza kupitia hivyo. Sana sana naye kwa mtukutu tu.
Na nakwambia kwa mara nyingine utakuja kuwa mama mzuri sana. Na yeah, utakuja kuwa mama mzuri.
Inshallah.
Ni kuache ukapumzike, lakini cha mwisho tu ushapitia vitu vingi.
Amen.
Mpaka sasa hivi ni kitu gani unakiogopa sana?
Connection.
Unaogopa connection.
We, Kama namuona ex wangu atakavyofurahia.
Barbie, mimi asante.
Thank you too.
Kapumzike.
Thank you, thank you so much. Bye.